Shughulikia watu walio na dalili za ugonjwa huo sambamba na hatua za kuepusha kusambaa kwa ugonjwa huo. Maafisa wanaandaa kujaribisha chanjo dhidi ya virusi vya Ebola ambapo dozi 2,000 zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO zitatumika. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti zaidi.
Kulingana na matabibu katika hospitali kuu ya Mbale, waathirika ambao wametengwa na kuendelea kupata matibabu mwishoni mwa wiki walitangamana na mgonjwa ambaye baadaye alifariki. Watu hao ni pamoja na mke wa marehemu, kaka yake, mganga wa kienyeji aliyejaribu kumtibu pamoja na muuguzi katika hospitali kuu ya mji huo. Watu wengine zaidi ya 100 waliotangamana na mgonjwa aliyefariki wanafuatiliwa, kwani mara nyingi alitumia usafiri wa umma katika juhudi za kutafuta matibabu kuanzia mji huo wa Mbale hadi Kampala, ambapo alilazwa kwa muda katika kliniki binafsi kabla ya kupelekwa hospitali kuu ya Mulago alikofariki. Angalau watu 44 kati yao wametambuliwa, wakiwemo wafanyakazi 30 wa afya. Akifafanua kuhusu hatua ambazo wamechukua kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo wa Ebola, katibu mkuu wa kudumu katika Wizara ya Afya Diana Atwine ametahadharisha umma kuzingatia taratibu zote za kuepusha maambukizi, lakini pia akawashauri wasiwe na hofu na mashaka.
We are not panicking and we will not panic. We work with everyone.
Huhitaji kuwa na hofu, kwani wadau wote wamekubali kuchangia katika kudhibiti hali hii na kuhakikisha mifumo yetu ya kupigana na Ebola ni bora. Kwa hiyo hatutababaika na tutaweza kulinda maisha ya Waganda.
Threat in the country.
Kutangazwa kwa kuzuka kwa Ebola kumewatia wazazi na walimu hofu na mashaka ya kuhakikisha watoto wao hawaathiriki, kwani hii leo shule zimefunguliwa kwa masomo ya muhula wa kwanza mwaka huu.
Watoto, wafanyakazi wa mashuleni, kwa sababu shule ndo zimefunguliwa. Viongozi wa shule wametoa tamko kwamba kuna Ebola na tuchukue tahadhari juu ya hili.
Katika mojawapo ya hatua za kukabiliana na ugonjwa huo, Wizara ya Afya imetangaza kuwa itajaribisha chanjo kwa watu 2,000, hasa wale wanaodhaniwa kuwa katika hatari ya kuambukizwa. Chanjo hiyo ya jaribio imetolewa na kuidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO, ambalo hata mwaka 2022 lilitoa chanjo ya majaribio iliyosaidia sana katika kuudhibiti ugonjwa wa Ebola katika wilaya za kanda ya kati mwa Uganda. Mwaka huo watu 55 walifariki kutokana na mlipuko. Chanjo nyingine ya majaribio ilipatiwa zaidi ya watu 3,000 katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya mwaka 2018 hadi 2020 na inasifiwa kwa kusaidia katika kukabiliana na ugonjwa huo hatari. Ebola huambukiza pale unapogusa vitu vya majimaji vitokavyo kwa mwathirika kama vile damu, jasho au mate. Ishara za ugonjwa huo ni homa kali, kutapika, kuendesha na maumivu ya misuli. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Asante sana mwandishi wetu huyo wa Uganda Emmanuel Lubega aliyekuletea taarifa hiyo. Na tunapata nafasi hivi sasa moja kwa moja kutazama mgogoro huko mashariki ya Kongo ambako rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema nchi yake itaendelea kuiunga mkono Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kauli hiyo inafuatia miito ya ndani ya nchi yake ya kutaka wanajeshi wa Afrika Kusini walioko Kongo warejeshwe nyumbani. Zaidi anasimulia Saleh Mwanamilongo.
Kuuliwa kwa wanajeshi 14 wa Afrika ya Kusini huko Sake na Goma jimboni Kivu Kaskazini kumeibua mjadala mkali nchini humo. Aidha, Rais Cyril Ramaphosa amesema kufikia amani na usalama wa kudumu kwa mashariki mwa Kongo na kanda ya Maziwa Makuu kunahitaji utashi wa pamoja wa jumuiya ya kimataifa. Ramaphosa amesisitiza kwamba Afrika ya Kusini haitaacha kuwaunga mkono watu wa Kongo. Kauli hiyo ya rais wa Afrika ya Kusini imefuatia pia kutekwa kwa mji wa Goma na wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao wameapa kuendelea na mashambulizi yao hadi mji mkuu Kinshasa. Ni katika mazingira hayo ndio wanajeshi 14 kutoka Afrika ya Kusini waliuawa. Chama cha upinzani cha Afrika ya Kusini chenye itikadi kali cha Economic Freedom Fighters EFF kimeitaka serikali kuwarejesha wanajeshi wao nyumbani. Mwenyekiti wa chama hicho cha EFF Julius Malema amesema kupelekwa kwa wanajeshi wa Afrika ya Kusini huko Kongo ni swala la uzembe na halikubaliki. Malema amesema ni vyema kwa Afrika ya Kusini iwaondoe wanajeshi wake ili kuhakikisha usalama wao. Kwa upande wake, chama cha Democratic Alliance ambacho kiko kwenye serikali ya mseto nchini humo kimeomba kuweko na mjadala bungeni kuhusu kutumwa kwa wanajeshi hao. Chama hicho kimetaka kujua ni kwa nini wanajeshi wa Afrika ya Kusini walitumwa vitani bila msaada unaohitajika.
ikiwa ni pamoja na usaidizi wa anga. Kwenye taarifa yake, Rais Cyril Ramaphosa alisisitiza kuwa kikosi cha kulinda amani cha jumuiya ya SADC huko Kongo bado kina majukumu ya kufanya na muda wake wa kuondoka. Rais Ramaphosa amesema muhula wa kikosi hicho utakamilika mara tu kitakapotekeleza majukumu mbalimbali na wakati usitishaji mapigano utakapotekelezwa. Mwishoni mwa wiki iliyopita, marais wa jumuiya ya SADC walitoa wito wa kufanyika kwa mkutano wa kilele na marais wenzao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kujadili njia ya kusonga mbele kuhusu hali ya usalama nchini Kongo. Marais hao pia waliahidi kuiunga mkono Kongo bila kuyumba na kusisitiza kuunga mkono juhudi za upatanishi zinazoongozwa na Angola na Kenya. Afrika ya Kusini inaongoza kikosi cha Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ambacho kinakadiriwa kuwa na askari 1300, lakini Malawi na Tanzania pia zinachangia wanajeshi. Kongo ni mwanachama wa Jumuiya ya SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Asante sana Salehe Mwana Milongo. Na unayetufuatilia na msikilizaji wetu, ni kukumbushe tu kwamba hali ya huko mashariki mwa Kongo bado tunaendelea kuitazama, na taarifa kutoka kwa mwandishi wetu aliyoko katika mji wa Goma zinasema kwamba katika eneo hilo la mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo, mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hospitali zimejaa watu. Kamati ya kimataifa au shirika la Msalaba Mwekundu linasema kwamba limelemewa kutokana na wingi wa watu waliojeruhiwa kwa kupigwa risasi, na huko Goma wagonjwa wanatibiwa wakiwa sakafuni na wengine kwenye korido za hospitali na hata kwenye vibanda vya muda, na wahudumu wa afya ambao ni wachache wanajaribu kuidhibiti hali hiyo iliyosababishwa na machafuko makubwa katika eneo hilo. Lakini pia wakati hali ya mambo ikizidi kuwa mbaya kufuatia mzozo huo wa kivita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23, jeshi la Tanzania nalo limeripoti kuwa askari wake wawili waliomo kwenye kikosi cha kulinda amani cha Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC wameuawa huko katika eneo hilo na wengine wanne wamejeruhiwa. Na mwandishi wetu wa Dodoma Deo Kaji Makomba alizungumza na kaimu mkurugenzi wa idara ya habari na uhusiano wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ Kanali Ilonda Gaudentius Ilonda, na alikuwa na haya kusema.
Eneo ambalo tupo mashariki mwa Kongo tunapoendelea kuhudumu kulinda amani ni eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC. Lakini katika mashambulizi ambayo yamefanyika mfululizo hasa kuanzia tarehe 24, 27, 28, hasa hasa katika maeneo makuu mawili ikiwemo eneo la Sake pamoja na Goma, mashambulizi hayo yameondoka na wapiganaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wawili, lakini pia idadi ya askari jumla wanne wamejeruhiwa.
Na mazingira ya kushambuliwa na kuuawa kwa wanajeshi wa Tanzania huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakoje, Kanali Ilonda, ukiwa ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ?
Hiyo ndio hali. Mazingira yalivyokuwa ni kwamba jeshi la waasi au kikundi cha waasi cha M23 kilikuwa kikipambana vikali na jeshi la serikali ya DRC. Katika mapambano hayo, kama unavyojua kwamba vita haina macho, vikundi vyetu ambavyo viko chini ya mwavuli wa SADC navyo vipo kule kwa niaba ya kulinda amani. Katika mapigano yale, mapigano yaliyofanyika katika mji wa Sake, kule tumeweza kupoteza askari wetu mmoja, lakini kwa hayo mapigano yalifanyika tarehe 24 na mapigano tuseme mashambulizi yaliyokuwa yanafanyika katika mji wa Goma katika mwendelezo huo huo wa kuanzia tarehe 24 mpaka kufika tarehe 28 ndo askari wetu mwingine mmoja akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo wamepoteza maisha wakiwa wanalinda amani na wamepoteza maisha kufuatia mashambulizi yaliyokuwa yanafanywa na waasi dhidi ya jeshi la serikali.
Taarifa za awali, Kanali Ilonda Gaudence, zinaeleza wanajeshi wa Tanzania walioko katika kikosi cha kulinda amani cha SADC huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliana moja kwa moja na makundi ya waasi likiwemo hili la M23. Na pengine hali ya usalama wa wanajeshi wa Tanzania ikoje huko Kongo wakati mzozo huu ukizidi kukua siku hadi siku?
Unajua, taarifa hizo kwamba wanakabiliana moja kwa moja Kuna taarifa nyingi ambazo zinaelezwa na zinaelezwa pengine niseme na watu ambao hawana taarifa rasmi za kutosha kuweza kuelezea hali halisi inayoendelea huko nchini DRC.
Pengine hali halisi ikoje, Ilonda?
Hali halisi ni kwamba vikundi vyetu, vikundi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ni utoe umma wasiwasi, wasiwe na taharuki, ni kwamba vikundi vyetu vipo salama, vikundi vyetu vipo imara, na vikundi vyetu pia vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC.